Katika hatua nyingine ambayo imeendelea kuionyesha Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia ikiwa ni mwekezaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye tangu kuweza kuchukua nafasi hiyo kama mwekezaji na kuwa mwekezaji kwa asilimia 49, alitangaza kwamba ataanzisha ama kuweka academy ya Simba ambayo itakuwa na lengo la kuendeleza lakini pia kukuza vipaji nchini Tanzania. Lengo kuu ni kuweza kuhakikisha kuona baadhi ya vijana wenye vipaji wanaanzia chini, lakini kuwa na wachezaji wa future pia. Lakini hilo halitoshi, ameonekana akifanya juhudi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutua hadi kule FIFA makao makuu na kukutana na Gianni Infantino, rais wa shirikisho hilo. Lakini hilo halikutosha, pia alikutana na balozi wa Sweden nchini na kuweza kuzungumza masuala kadhaa wa kadha kuhusiana na namna ambavyo anaweza akatoa msaada kwenye kuisapoti idea hiyo, lakini uwezekano huo wa kuweza kuwa na wachezaji hao hapa nchini, lakini pia kuwa na wataalamu mbalimbali ambao watakuwa na wahudumia wachezaji hao na kuweza kuanzisha moja kati ya academy bora kabisa. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, likiwa ni jambo jingine tena ambalo linachukua nafasi ikiwa ni siku moja tangu kwa Simba kuweza kushinda mchezo wake dhidi ya Lipuli ambao ulipigwa pale Iringa, na likawa ni moja kati ya pambano zuri na ambalo limeweza kuwa na mvuto wa aina yake kwa kiasi kikubwa kama walikuwa wamepata nafasi ya kutazama. Ameandika hivi: Tanzania kwanza, leo nimefurahi kuangalia mashindano ya kirafiki na Balozi Dr. Imni Peterson na wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani. Bahati mbaya sitoweza kuwasajili Simba kwa msimu ujao 2020-2021. Maana ameonekana kuwa na kundi la baadhi ya wachezaji ambao amekuwa nao, lakini ni kwamba kati ya wachezaji hao aliweza kuwashuhudia ni kwamba hatoweza kuwasajili kunako msimu ujao. Sijajua mipango imekaaje ndani ya uongozi. Yote hayo ni jambo ambalo inabidi wote tuulizane hapa ili kuweza kuona namna gani unadhani Simba wanajitosheleza vyema kabisa ama unadhani Simba wako timamu na kwa wachezaji waliopo, na unadhani nini ambacho alikuwa kikimaanisha hapa Mo Dewji kutokana na namna ambavyo kumekuwemo na mwendelezo mzuri pia wa baadhi ya wachezaji ambao wako ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kuonyesha uwezo wao katika michezo mbalimbali ya hivi karibuni. Simba mpaka sasa ndo vinara akiwa na alama 56 kibindoni baada ya kucheza michezo yake 22 na anaelekea kwenye mchezo wa 23 dhidi ya Kagera Sukari, mchezo utakaopigwa kunako dimba la Taifa, Simba akimwalika Kagera, ikiwa ni mchezo wa kwanza wale mzunguko ule wa kwanza Simba alishinda kwa goli 3. Lakini haya ya Mohamed Dewji yanajiri wakati ambao wako kwenye mkakati pia kuanzisha akademi yao mwaka huu 2020, akikamilisha baadhi ya mambo ikiwa ni pamoja na kuweza kupata wadau ambao watasapoti na kuendana na hichi na ambaye ameweza kuchukua nafasi. Sasa mara baada ya kuweza kuandika hayo kunako ukurasa wake wa Instagram, baadhi ya wadau wameweza kuacha maoni yao. Huyu anaitwa GB Nyingi anasema timu yako mbovu, sajili wakusaidie. Huyu anaitwa Mtakatifu JR Mnyama anasema watasajiliwa na Utopolo Football Club. Huyu anaitwa Luambano Haji anasema boss, tusajili wachezaji wazuri kama Makusa Mundele wa AS Vita, ikiwa ni ushauri huu. Lakini pia mwingine ambaye ameandika maoni yake anaitwa Official Mustafa Said anasema bosi, beki wetu Mlipili vipi jamani? Tulibeba ligi kuu yeye akiwa kitasa, klabu bingwa alikuwa kitasa, leo vipi jamani, mbona hatumuoni? Mwingine anaitwa Princess anasema we waajiri tu, bahati mbaya hiyo vipi? La Akidi anasema walete walete. Huyu mwingine anaitwa Felix Thebous anasema pole yao. Lakini pia mwingine anaitwa Gratas Dietrich anasema kwa nini usiwasajili? Huyu anaitwa Kadabra Fit anasema ondoa yote haya, akiwa na maoni yake mengine haya. Lakini anaitwa Si anasema hatari sana. Simba Sports Club nguvu moja forever, mapambano yanaendelea, hakuna kufeli. Lakini pia mwingine anasema Kiloeo Jackson, furaha yako ndiyo furaha ya wanasimba, Mo Dewji, good caption. Huyu mwingine anaitwa Doto Kahanga anasema useme hautoweza sema haiwezekani. Huyu mwingine anaitwa Hadi anasema kwani wewe ndio unaosajili?
Anauliza ama anahoji. Huyu mwingine anaitwa John Alois anasema bosi bwana, nunua basi hao Yanga tuwafanye Simba B. Moja kati ya maoni ya wadau wa soka mbalimbali. Haya nimeweza kuyasoma kwa uchache kadiri ambavyo nimejaliwa, lakini pia kwa kujali muda wako zaidi kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV ya kuweza kuiacha maoni yako kadiri ya hili ambalo ameliandika Mo Dewji ama Mohamed Dewji kuhusiana na hicho ambacho nimekusomea hapa, na naamini umekipata vyema na kukisikia vyema popote pale ambako umekwepo, kwa sababu ya matokeo ambayo pia baadhi ya timu mbalimbali zimekuwa zikiyapata kwa siku za hivi karibuni, na Simba Sports Club yenyewe pia imekuwa katika mwendelezo mzuri wa matokeo yake, ikiwa ni baada ya kushinda mchezo dhidi ya Mtibwa na baada ya hapo ameshinda mchezo dhidi ya Lipuli. Hali ikiwa ni nzuri kwa upande wao wakiendelea kujikita kileleni, lakini Young Africans wanatoa sare dhidi yao na Tanzania Prison, lakini Azam pia wanafungwa dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo naamini bao pekee pia lilofungwa na John Raphael Bocco, nahodha wa Simba John Raphael Bocco, limewezesha timu hiyo kujiimarisha zaidi kileleni wakifikisha alama 56 baada ya kuibuka na ushindi mbele ya wenyeji wao Lipuli. Mechi hiyo ya ligi kuu Tanzania bara imeelezwa uwanja wa Samora mjini Iringa, ambako Simba imeshinda kwa bao 1-0, ambako Bocco alifunga bao hilo dakika ya 23, tukishuhudia moja kati ya pambano safi lenye viwango, lakini pia tukishuhudia baadhi ya wachezaji pia wakionyesha kiwango kikubwa, ikiwa ni mara baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Francis Nyambura Kahata ambaye ilipigwa vyema kabisa. Nadhani hili ambalo analiandika Mo Dewji na uhusiano gani na kile ambacho kinaendelea sasa hivi, ama nini ambacho atakuwa amekimaanisha? Unaweza ukaandika maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umeelewa hichi ambacho nimekusomea na nimekufikishia kwa siku hii ya leo. Lakini John Raphael Bocco Papa, nahodha wa Simba, amekiongoza kikosi chake jana kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Lipuli kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Samora. Bocco ambaye amerejea kwa kasi kwenye kikosi cha Simba kwa sasa akitokea kupona majeraha yake aliyokuwa anayatibu, alifunga bao lake la tatu mbele ya Lipuli Football Club. Bao pekee la Bocco lilifungwa dakika 25 kupitia shuti kali alilolipiga akiwa ndani ya 18, akimalizia pasi ya kiungo mshambuliaji Francis Nyambura Kahata. Ushindi huo unaifanya Simba kufikisha alama 56 kama nilivyokuambia kibindoni, ikiwa imecheza michezo 22 ya ligi kuu, imefunga jumla ya mabao 46. Sven Vandenbroeck ameweza kuiongoza kikosi chake kushinda mechi mbili mfululizo ikiwa ugenini, na Bocco naye kuhusika kwenye ushindi wa mechi zote mbili baada ya kupigwa na JKT Tanzania uwanja Uhuru kwa kufungwa bao 1-0. Hasira zao sasa wamezihamishia kwa Mtibwa, wamezihamishia kwa Kagera Sukari na Simba walizihamishia kwa Mtibwa Sugar na kushinda kwa goli 3-0, lakini pia jana wakashinda goli 1-0, na sasa nguvu na madhumuni yao naamini wanazihamishia kwenye pambano dhidi ya Kagera Sukari linalopigwa kunako uwanja wa Taifa, Simba wakiwa ndio wenyeji wa pambano hilo. Kagera Sukari wamekuwa mara kadhaa wakiwasumbua Simba, licha ya hivyo kwamba Simba walifanikiwa kushinda kunako mzunguko wa kwanza uliopita, lakini Kagera Sukari wamekuwa wazuri sana kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo huenda pia tukashuhudia dhumuni la tofauti na pambano la tofauti la kulipa kisasi kwa upande wa Kagera Sukari au kuendeleza rekodi kwa upande wa Simba Sports Club. Yote haya ni mambo ambayo kwenye soka tunayasubiri kuweza kuona lipi litakuwa katika haya ama lipi litakuwa na nafasi kwenye hili. Lakini matokeo mengine ya michezo iliyochezwa, Lipuli alikuwa anacheza na Simba kama nilivyokuambia, Simba ameshinda goli 1-0, Simba akiwa ugenini. Azam alikuwa anakipiga na Coastal Union, Coastal Union anafanikiwa kushinda kwa goli 2-1. Mwadui alikuwa anakipiga na Namungo, anatoa sare goli 1-1. Biashara United dhidi ya Lions, Biashara anashinda goli 1-0. Kagera Sukari dhidi ya Mbao, Kagera anafanikiwa kushinda goli 2-0, ambaye atakutana na Simba siku ya Jumanne. Lakini Singida United dhidi ya Ndanda, Ndanda anafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 na kumdidimiza Singida United kule chini. Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya City, Ruvu Shooting anapata ushindi wa goli 1-0. Mtibwa Sugar anamkaribisha JKT Tanzania, JKT Tanzania anaibuka na ushindi wa goli 1-0. KMC dhidi ya Polisi Tanzania, Polisi Tanzania anapata ushindi wa goli 3-2. Lakini Young Africans akimwalika Tanzania Prison kuna dimba la Taifa, anatoka suluhu ya kutoka kufungana ni 0-0, na baada hapo Young Africans anajiandaa kwenda kukutana na Polisi Tanzania kule mkoani Kilimanjaro kuna dimba la Ushirika. Atashuhudia kona pia utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa pande zote, lakini yote kwa yote pia naamini utakuwa ni aina ya mchezo mzuri na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kauli ya mwalimu Sven Ludwig Vandenbroeck kuhusiana na matokeo waliyopata dhidi ya Lipuli na mchezo unaofuata ni yapi, lakini mashabiki pia wana nafasi ya kusikika kupitia hapa.
Okay. We started very well.
With pressure forward. Then the opponent Lipuli changed their tactics to four up front, kicking long balls. I think my team reacted very well by winning 90% of the defensive duels. In the beginning, a bit of problems with second ball, but second half, they reacted very well. We played compact. Unfortunately, we could not score the second one, although we had a few chances to kill the game. But very satisfied with the hard-working mentality they showed, because normally that's not our game. We like to have technical play, but on this pitch and the circumstances, it was necessary for everyone to work 90 minutes, and everyone did their job quite good. Questions? No, not a second. No, because even before Christmas we had 4 clean sheets. It's again a second in a row, that's true, but not a second in this season. I think we have much more clean sheets. But yeah, I like to go on with clean sheets because then you always have a point. And if you can score one, you win sometimes such difficult games. I think today's shoes. If I see the pitch was very muddy and a lot of water, but some guys could not keep their balance. So I think or they buy new shoes or longer iron underneath the shoes. But I think the balance was not always good to have a good balance to make the shot. And that's why maybe we missed a few chances.
What is your Unazungumzaje mchezo wa leo ambao Simba ameweza kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Lipuli?
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho tulikifuata na tumefanikiwa. Tumepata pointi 3, kikubwa ni kumshukuru Mungu. Pili, tulijua kwamba Lipuli lazima tuwafunge, tulijua hilo. Ndio maana tukatoka Dar tukaja huku kwa ajili ya kuwafunga Lipuli. Tunamshukuru Allah, tumefanikiwa.
Unadhani udhaifu wa Lipuli uko wapi mpaka Simba angeweza kupata ushindi?
Lipuli kutoka kujiamini kwao ndio kumwaponza. Hawakujiamini kama Lipuli ambayo tunaijua sisi ya Matola. Lipuli tulijua kwamba tutakuwa wepesi zaidi. Na ndio maana tukapata mwanya huo tukawafunga goli moja, tunamshukuru Mungu.
Ya, niambie.
Bana, tuambie wewe jina ni nani na unazungumzaje mchezo wa leo?
Mimi naitwa Stanley George Ndembea, ni katibu wa tawi la Simba Soweto kutoka Mbeya.
Okay, unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Of course tunashukuru tumepata pointi 3, ndio lengo letu.
Ali.
Mchezo ni mzuri, tunashukuru tumepata pointi 3. Inshallah Mwenyezi Mungu anajalia, tunaangalia mchezo unaofuata.
Okay, watu watarajia kwamba Simba pengine leo ongeza kupata idadi kubwa ya magoli, lakini imekuwa tofauti, wameweza kupata goli 1. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Shida ipo, ni moja ya mchezo, mchezo ni matokeo, ndio hivyo nasikia. Mchezo ni mpira, ndio hivyo, nafasi tumeipata, tumezitumia, ndio hivyo. Kwa hiyo goli moja hilo hapo, pointi 3.
Okay, unazungumziaje sasa mwenendo wa timu kwa ujumla, lakini pia mashindano, ligi nzima kwa ujumla, unaonaje nafasi ya Simba katika kutetea taji lake?
Of course inshallah sisi tunaamini ubingwa tunaubeba safari hii, hakuna wa kutuzuia, kwa sababu mpaka saa hizi leo tunatimiza pointi 53. Ukiangalia saa hizi tunaangalia mchezo wa wenzetu. Huwa sisi tunamwangalia sana Yanga. Ukiangalia Azam mpaka leo saa hizi ameshapigwa goli 2, ina maana ameshapoteza mchezo. Kwa hiyo tunayo focus sana ni Yanga ambayo ndio tunayeshindana naye sisi, hakuna mwingine.
Okay, waambie neno moja sasa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama muda huu.
Cha msingi tusife moyo, tuisupport timu yetu. Hivyo basi napenda kuwasisitiza hata hivyo wale wanachama pamoja na wale ambao hatujachukua kadi zile za Equity. Napenda wachukue kwa wingi, maana hii hapa ni faida kwa klabu yetu, sio leo, hata baadaye pia. Itafika mahala sisi tutakuwa tunajiendesha sisi kama sisi, sio kutegemea tu viongozi. Kwa hivyo na wasupport na waambia wachukue tu kadi zile iweze kutusaidia.